Kuna watu hapa ndugu zangu walijitokeza kugombea katika nafasi mbalimbali ndani ya umoja wa vijana. Wanajua kabisa sisi Kiswahili cha nyinyi vijana mnasema wameliwa vichwa, lakini hawajakasirika. Wanasema sisi ndio utaratibu, unagombea watu 20 wanarudi watu 6, lazima watu waliwe vichwa. CCM oye, kwa mujibu wa kanuni. Sasa kwa niaba ya hao, angalau sionekane mimi nimesema kwamba wameridhika, kumbe hawajaridhika. Sasa kwa niaba ya hao na wale wengine, nimwombe mtu mmoja, kijana mmoja kutoka Mtinko anaitwa Abduli, nikupe nusu dakika useme kwa niaba. Anaposema huyu, nikuombe mjumbe wangu wa kamati ya siasa ya wilaya Mang'ola, huko hapa, kwa niaba ya wenzako ambao wapo, angalau na wewe nusu dakika, lakini baadaye tamalizia na mjumbe wangu wa halmashauri kuu ya mkoa Gamayu, sijui amekaa wapi, nitakupa na wewe angalau, lakini baadaye nitamalizia na kuna kiongozi wetu hapa, tutampa nafasi. Ndugu yangu, nusu dakika. Haya maelekezo na utaratibu ndani ya jumuiya yetu na chama unasemaje? Nusu dakika nakupa. Karibu sana.
Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano, vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano. Lale lale, viongozi msilale, bado mapambano. Lali lali, viongozi hatulali. Msisi kutoka kata ya Mtinko, ndugu mwenyekiti wa vijana, kipenzi cha watu, katibu wetu wa wilaya, ndugu madiwani wote, ndugu makatibu na wenye viti wote wa kata, natumaini itifaki imezingatiwa. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi na heshimu, na nafurahi kuwa mbele yenu leo kuambia kwamba msikate tamaa. Chama cha Mapinduzi ni chetu sote, tunahitaji kukijenga na kuzidi kukiimarisha. Kwa moyo wangu mkunjufu, viongozi waliniambia, vijana tunakutegemea, tutakutumia sehemu nyingine tofauti tofauti, na mimi sikukata tamaa, nikatoka nilipotoka, japo nilijua, nikasema siasa ni ukomavu, lazima uonyeshe ukomavu. Nimeonyesha ukomavu wangu kwenye siasa. Leo niko pamoja na vijana wenzangu, tunafurahi kwa ajili ya kupata uongozi wetu mpya kwa umoja wa vijana. Naomba nimalize kwa kusema nilikuwa na mambo machache sana kwa wale wenye viti, ni share ili kama mtasimama nayo mimi nitakuwa pamoja na nyinyi bega kwa bega kwa hali na mali. Katika maono yangu nilitamani siku moja mwenyekiti wa vijana aanze kujitoa kwanza yeye kabla ya kuomba msaada kwa mkurugenzi, mbunge ama uongozi wowote wa chama. Kama mwenyekiti wa vijana nilitamani hili sekeseke lingeisha, ningesimamisha ligi ya vijana kama mwenyekiti wilaya nzima, ningesimamisha ligi ya vijana wakacheza na kufurahi pamoja. Kama mwenyekiti nisingeomba popote. Kama mwenyekiti nilitamani kuwaona vijana wakiwa wamejiwekeza sehemu mbalimbali kupitia nguvu zangu, wakifurahi pamoja na kupata chochote kitu, huku wakisonga mbele, wakiipenda na kuzidi kuimarisha CCM na kuipambania kila mahali. Niwaombe mkasimame na haki, mkachague viongozi watakaosimama na haki na watakaoweza kusimama na maono ya vijana popote bila kutishwa wala kuogopa mtu yoyote. Niwashukuru sana, na mengi kwa leo niishie hapa. Asanteni.
Asante sana. Sasa naogopa maana.